Na wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za serikali kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 1983 inayohusu siri na utaratibu wa kazi za serikali, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Nafasi hizi ni za wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja, si ya kwako. Kila mwananchi wa Kaskazini Unguja aliyetimiza vigezo na sifa kwa mujibu wa sheria anayo haki ya kuteuliwa kuwa sheha. Kwa hiyo mimi na wenzangu wakuu wa wilaya na wenzangu wote tunayo matumaini makubwa kwamba kila aliyepata nafasi hii atakwenda kuitendea haki, atakwenda kuitendea haki ya kuitumikia ipasavyo. Masheha wote tuliowateua tumewateua kwa dhamira ya kwenda kutumikia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hakuna sheha wa mtu. Mimi nimepewa mamlaka lakini sina sheha. Kuna masheha ambao wao watakuwa ndiyo ngazi ya kwanza ya serikali. Kwa kila mwananchi atakayekuwa na changamoto aanzie kwake kupata huduma mbalimbali za serikali. Wazee wangu na ndugu zangu, nalisema hili mapema, na nalisema mapema kwa sababu pengine kwa sasa kila mmoja wenu amefurahi, lakini na utakapofika wakati ule wa kutenguliwa usije ukachukia. Furahi, omba utenguliwe kwa salama na amani. Ndugu zangu, tuna matatizo na changamoto nyingi katika shehia zetu na maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Hatutaraji kuwa kuwe na shehia halafu ina nyumba au kaya au familia ambayo haikuhesabiwa. Familia zote au kaya zote zinatarajiwa kuwa zitahesabiwa. Na kwa nini tunahimiza na kusisitiza sana suala la sensa ya watu na makazi? Tunahimiza na kusisitiza sensa ya watu na makazi kwa sababu moja, ndiyo msingi wa mipango ya maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tukikosa takwimu sahihi kwenye shehia yako, maana yake wewe umeanza kuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya shehia, maendeleo ya wilaya, maendeleo ya mkoa na hatimaye maendeleo ya taifa yaweze kukosekana.
Jukumu hili linawezekana likaonekana gumu sana, lakini jambo la kutia faraja ni kwamba hotuba ambayo mkuu wetu wa mkoa katoa imetupa faraja sana na imetupa kianzio tukaanzie kazi zetu wapi. Ninachoweza kuambia tu wananchi wa Nungwi, jimbo la Nungwi, shehia ya Banda Kuu Nungwi, kwamba mimi ninachohitaji kutoka kwao ni kwamba kunipa ushirikiano.
Naahidi kushirikiana na viongozi wa Chama na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuamua matatizo yatakayonihusu kiserikali ambayo nitakayokuwa na uwezo nayo, na yatakayokuwa ambayo yamenishinda kiuwezo nitakabiliana na uongozi ambao uliokuwa mkubwa zaidi ili tuweze kuyatatua.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.